Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, niko na Kefa Chengula akiwa amepigilia uzi mpya kabisa wa Young Africans hapa. Naenda kuzungumza naye mambo mengi kweli kweli yahusuyo swala zima la michezo, lakini kubwa zaidi ni kuziangazia jezi za wekundu wa Msimbazi Simba na jezi za Young Africans ambazo wao tayari walishazizindua. Bwana Kefa Chengula, mambo vipi bwana?
Bana, safi, habari ya kazi.
Salama kabisa, mambo yanaenda?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kwa kuiona siku nyingine. Binafsi tuko vizuri. Hofu kwako Mnyasa TV.
Bwana mimi niko sawa kabisa.
Yeah.
Bwana, watani zako siku ya jana wamezindua jezi Simba anazungumza. Bwana, jezi zao umezionaje?
Mimi kwangu mimi haijawa exclusive. Kwangu mimi kimekuwa ni kitu kile kile ambacho nilizungumza wiki iliyopita, nafikiri nilizungumza kupitia Mnyasa TV. Nilisema kama Simba imezindua jezi au kama hizi jezi zilizovuja ndo za Simba za msimu wa 25-26, basi naweza kusema Simba imezindua jezi au imevujishwa na watu ambao wamevujisha, ambao walikuwa na dhamira zao, basi wamevujisha jezi ambazo kwangu mimi nilikiri kwamba ni moja kati ya jezi bora kuwahi kutokea tangu klabu ya Simba ianzishwe. Mimi binafsi kama Kefa Chengula na Clear, unajua mimi ni shabiki wa klabu ya Yanga. Umeelewa? Kuna shabiki ambaye anapewa vitu na klabu ya Yanga, yeye kazi yake ni kuzungumza negative tu kwa kila kitu cha mtani wake au kwa kila kitu kwa maana ya klabu ya Simba. Lakini mimi kama mwanachama wa klabu ya Yanga ambaye sipati chochote kupitia Yanga, maana yake mimi ndo natafuta kitu ili klabu ya Yanga ifanyeje iweze kusonga mbele. Kwa hiyo mimi natoa maoni yangu ambayo binafsi niko huru, sizuiliwi na mtu yoyote. Umeelewa? Mimi jezi ya Simba automatically. Na ndio maana nilisema ile jezi ni bahati mbaya, watu wenye nia mbovu, nia ovu wameipaka masizi, wameipiga picha, wameipeleka mtandaoni. Lakini jezi ya Simba ni nzuri, haina shida yoyote. Na mimi katika jezi ambayo nimeikubali, ni kwa bahati mbaya siwezi kuivaa au siwezi kufanyia kitu chochote, lakini ambayo nimeikubali na kwa sababu nina ex wangu ambaye ni shabiki wa klabu hiyo, basi nitafanya juu chini nipate kumnunulia uzi ambao nimeukubali, ni ule uzi mwekundu.
Uzi mwekundu.
Ule uzi mwekundu, ex wangu popote ulipo, ujiandae, kwa sababu nilijaribu kumhamishia klabu ya Yanga amegoma, lakini kwa sababu yuko upande huo, basi nitahakikisha namnunulia jezi nyekundu. Ule uzi mwekundu bana, nimeukubali, uko vizuri.
Bwana,
Lakini hizi zingine kwa wengine ambao wanazikubali wataendelea kuzinunua, lakini ule uzi mwekundu Jeruti pale amefanya kazi kubwa, na ndio maana nilisema huu jamaa isingekuwa watu wenye nia ovu kumhujumu, asia Jeruti is another level, ni bonge moja la creator, ametengeneza jezi nzuri, na mimi nataka niwaambie kwenye jezi very good excellent club ya Simba. Lakini sasa uwanjani kama mtakuwa hivi hivi kama mlivyo, yani kama mtakuwa hivi kama mlivyozindua jezi ile mkakopi and paste kwenye uwanjani, basi safari hii kiukweli tunaenda kuiona upinzani kweli wa Simba na Yanga na upinzani wa ligi, manake ligi saizi inaonekana kidogo ni kama ina shake. Unajua Simba akiwa akitawala ligi kwa kipindi kirefu automatically ligi inafanyaje? Ina shake. Na Yanga akitawala ligi kwa kipindi kirefu kwa maana ya kumnominate Simba, ligi na kidogo inafanya ina shake. Kwa hiyo mimi ninachokitaka bana Mnyasa, unajua watu wengi wanashindwa kuelewa. Mimi ninachotaka Simba iwe imara. Umenielewa bana Mnyasa?
Nakuelewa sana bwana.
Simba iwe imara. Simba ikiwa imara, maana yake Yanga inakuwa imara zaidi. Simba ikiwa mbovu na Yanga inakuwa mbovu zaidi. Maana yake sasa unakuwa unampiga mtu mchekea. Ukienda kimataifa unaenda kufanya vizuri kwa sababu upinzani ndani ya nchi umekuwa ni dhaifu. Lakini tukimpata Simba aliye imara, basi na sisi tutajiasesi, tutafanya juu chini, tutoke hapa tulipo twende mbele zaidi. Maana yake watu ambao tunakutana nao ni watu ambao wako imara zaidi. Na ndio maana mimi kila siku huwa nazungumza hivi nikiwa na maana nawaamsha hata viongozi wangu, nawaamsha wanachama wenzangu kwamba bana, tulipo hapa tusibweteke. Simba tumemuona zamani alikuwa anazindua jezi za Malonya, lakini safari hii kwenye jezi zake tunaona kabisa si zile alizozindua msimu uliopita ambazo sisi automatically tulizikataa, hata wenyewe mashabiki wa klabu ya Simba walizikataa. Lakini za safari hii kuna sisi ambao ni wanachama wa klabu ya Yanga tunazikubali kwamba bana, Simba kwenye jezi walikotoka na waliko saizi wana uafadhali, japokuwa hazewa 100%, lakini walipo saizi Wako sehemu sahihi ambako sisi kama wanachama wa klabu ya Yanga na tunaona kwamba hawa watu wanatukaribia kwenye masuala ya jezi, wanatukaribia kama wakiendelea hivi. Hata zile za sanda za msimu uliopita zilikuwa ni nzuri, wamekuja safari hii wamezindua ni nzuri. Na mimi nasema bwana Mnyasa, hizi jezi za safari hii isingelikuwa kuvujishwa, narudia tena, jezi za safari hii isingelikuwa kuvujishwa, nchi hii ingetikisika.
Wewe bwana.
Wallahi wa bilahi, kwa sababu
Kwa hiyo unakubali kwamba uzi wa Simba ni uzi mzuri.
mimi ni mawazo yangu ndugu zangu, yaheshimiwe. Yani sio kwamba ni mawazo ya wanachama wote wa klabu, ni mawazo yangu. Mimi nasema jezi za Simba za msimu huu hususan ile nyekundu, fantastic.
Huko mtaani wanasemaje bwana Kefa?
Huku mtaani ni kama kawaida, ndio maana nasema jezi za Simba unajua zimeonekana ni za kawaida ni kwa sababu ya kuvujishwa, lakini isingelikuwa kuvujishwa, jezi za Simba ya safari hii ni another level, ni next level. Mimi binafsi nimezikubali, sijui kwa wengine, nimezikubali, na ndio maana mimi nimesema nitamnunulia ex wangu azivae, kwa sababu ule uzi mwekundu nimeukubali. Nimeukubali ni kwa sababu siwezi kuuvaa, lakini automatically bonge la jezi wamezindua, bonge la jezi Jayrutty jamani, hivi ukiwa Yanga huruhusiwi yani kuzungumza positive kuhusu mtani au kumzungumzia mtani kuhusu positive ni nongwa. Yani unajua sijui hii tutafikishana wapi jamani. Kama ni zuri, na ndio maana tunasemaga kila siku jambo zuri kuliiga kwa mtani si dhambi, ila jambo baya kuliiga kwa mtani ndo dhambi. Na ndio maana sisi tulivyoona klabu yetu kila mwaka tunaishia hatua ya makundi, tunaishia preliminary, first round, tunaishia second round, tukaangalia kwa watani zetu kwamba bana, sisi kila mwaka tunaishia raundi ya kwanza, kila mwaka tunaishia raundi ya kwanza. Kwa nini kila mwaka tunaishia raundi ya kwanza? Tukajiassess ndani ya klabu, tukajitathmini, tukawaangalia upande wa pili jinsi wanavyoendesha klabu yao, tukaangalia tukaona bana haikubaliki. Umeona? Na ndio maana ile mwaka 2021 tukaamua kumchukua CEO wa klabu ya Simba tukamleta Yanga. Tukamchukua msemaji wa klabu ya Simba tukamleta Yanga. Tukamchukua baadhi ya vitu kwenye klabu ya Simba tukavileta Yanga, na automatically matunda yake yalionekana.
Mpaka wachezaji.
Mpaka baadhi ya wachezaji tukawatoa Simba tukawaleta Yanga, matunda yake tuliyaona. Alikuwepo Senzo, alikuwa Simba, akatoka na mifumo yake na baadhi ya vitu, na kuna mafaili ambayo alitoka nayo, na wewe ni shahidi, ambayo mpaka mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji alisema kwamba rudisha mafaili yetu, rudisha mafaili yetu, sina nini, utaifikisha popote. Yale mafaili nikwambie yalitufikisha popote. Yani alisema hayawezi kutufikisha popote, lakini yalitufikisha. Yale mafaili aliyokuja nayo Senzo kutoka kwenye klabu ya Simba kuja kwenye klabu ya Yanga yalitufikisha. Na ni kweli tumekaa mwaka wa kwanza tukachukua ile mapinduzi, nafikiri alivyokuja Senzo. Mwaka wa pili tukachukua ligi kuu Tanzania bara, umeona. Mwaka wa tatu tukafika tukafika finali ya shirikisho. Mwaka wa nafikiri wa nne tumefika quarter final Champions League. Kwa hiyo huu mwaka wa ngapi, wa tano, ndio tunatazamia tunaelekea wapi. Kwa hiyo mimi ndio maana mimi nasemaga kila siku tumefika hapa tulipofika, na tusingefika hapa tulipofika isingelikuwa Mohamed Dewji alimaarufu Mo.
Kwa hiyo mchango wa Mohamed Dewji kwenye soka la Tanzania ni mkubwa mpaka kuamsha Young Africans kufanya vizuri.
Shida yetu sisi ni kwamba labda itokee siku Mohamed Dewji atangulie mbele za haki, ndio tutakuja kuthibitisha haya, lakini ni kwa sababu yuko hai hatuwezi kuthibitisha. Mimi nazungumza kwa kinywa kipana, klabu ya Yanga kwenye kimataifa tumefika hapa tulipofika, na yawezekana tusingefika hapa tulipofika isingekuwa mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji. Ametengeneza njia, na njia aliyoitengeneza wote ni mashahidi, hatuwezi kuzungumza, ni wachache. Unajua mimi muda mwingine wanasema udogo labda inawezekana analipwa au kuna vitu fulani anavipata ndio maana anazungumza hivi vitu. Mimi nazungumza kwa uwazi, nazungumza kwa uwazi na kwa fact. Unajua anasema fact huwa inajibiwa kwa fact iliyo bora zaidi. Anayeona haya mimi haya maneno ninayozungumza ni ya uongo, aje azungumze kwamba bana wewe haya maneno unayozungumza ni ya uongo. Umeelewa? Tunatambua ni kweli GSM kuna mchango mkubwa ambao ameufanya kwenye klabu ya Yanga. Automatically mimi kama mwanachama na clear nathibitisha kwamba ni kweli GSM kuna vitu vingi amevifanya vikubwa, lakini hivyo vitu unajua wanasema huwezi ukawa unakimbia, yani wewe tu umefungua mita spidi 120 tu unakimbia tu wewe mwenyewe hivi hivi, ni ngumu. Ni lazima kuwe na nyuma mtu ambaye anafanyaje, anakukimbiza. Umeelewa? Hata sisi wenyewe tuliangalia spidi za mwekezaji wa klabu ya Simba, tukaangalia na spidi yetu. Tulivyokuta spidi yetu sisi ni kilomita 20 na spidi ya mwekezaji wa klabu ya Simba ni spidi 120, tukasema hapa haiwezekani. Na ndio maana tukafungua turbo. Na tulivyofungua turbo, ni bahati nzuri mwekezaji wetu GSM akawa amefungua turbo ya kilomita au ya spidi 150. Maanake akapitiliza mpaka zile spidi za mwekezaji wa klabu ya Simba. Nini ninachotaka kuzungumza bwana Mnyasa? Mimi nazungumza ukweli ambao uko wazi. Mimi nasema hivi, Mohamed Dewji na GSM kwa ligi kuu Tanzania bara wameseti standard ambazo hizo standard walizoziseti hakuna mwanachama wa klabu ya Simba au mwanachama wa klabu ya Yanga ambaye mwenye uwezo wa kuwakataa hawa watu. Utawakataa kwa roho yako tu, utawakataa mdomoni, lakini moyoni utathibitisha sina shaka kwamba GSM na Mo wamefanya kazi kubwa sana, hususan kwa mimi naweza kufikiria kwamba Mo ametengeneza njia kimataifa kwa hapa Tanzania. Yaani uwe unataka ama hutaki, Mo ametengeneza njia. Tulikuwa tunaona, umeona, tulikuwa tunaona Wakati Simba wanafanya vizuri kimataifa, sisi tulikuwa tunaumia. Na ndio maana ukiangalia ile finali ya ile nafikiri ilikuwa dhidi ya ile mechi ilikuwa dhidi ya Al Hilal I think. Utanikumbusha vizuri. Somebody ilikuwa dhidi ya Club Africain kama unakumbuka. Baada ya kuona klabu ya Simba imeshaingia group stage, sisi pale kwa Mkapa kwenye finali kati ya Club Africain dhidi ya Yanga tumetoka sare ya kuto kufungana. Nabi alienda kambini kuchukua mabegi yake, na ile siku mashahidi waliokuwepo pale airport wanaweza kanithibitishia hiki nini ninachozungumza. Alichukua mabegi yake, lakini alipofika kule Tunisia, Mungu alikuwa upande wa Nabi. End of the day Yanga ikafanikiwa kumtoa Club Africain, tukaingia group stage. Tulipoingia group stage tukaingia quarter final, nusu finali na hatimaye tukafika finali na chupu chupu kuchukua nini? Kuchukua CAF Confederation. Tulifika pale tulipofika ni kwa sababu ya wivu mkubwa wa upande wa pili.